Wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza wamepuzilia mbali wito wa kiongozi wa Azimio Raila Odinga wa kuandaa mashauriano yanayosubiriwa baina ya pande zote bungeni mithili ya yale yaliyoongozwa na Koffi Annan ambayo yaliwezesha kuafikiwa kwa mkataba wa kitaifa.
Viongozi hao vile vile wamesema watawasilisha ombi katika mahakama ya kimataifa ya ICC kuitaka ianze uchunguzi dhidi ya kiongozi huyo wa upinzani wanayesema anatumia maandamano kushinikiza kubuniwa kwa serikali ya muungano.
Siku moja baada ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kusema upinzani una imani ndogo na bunge na unataka mkataba sawia na ule ulioafikiwa kufuatia ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2008, wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza wakiongozwa na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah wamepuuzilia mbali taarifa hiyo ya Raila wakisema anajitafutia makuu.
Unatutisha ati kama hamtanipea nusu mkate, kama hamtaweka National Accord, nijue venye nitajiingiza mkono kwa serikali, ati nitaendelea na maandamano. Na tunataka tumwambie Raila, hatuna shida na wewe kuandamana. Andamana kila siku, bora tu unaandamana kwa amani.
Hatutaki vita, tunahitaji heshima. Mtusikize na sisi tutawasikiza. Hiyo timu iko tayari. Mkiwa tayari mtuambie, sisi tuko tayari.
We as a country, we are not a junta state. We are not a military state where you go and count and say, I have 50 people, you have 60, so I must have part of the government. No.
Wabunge hao wanasema wametayarisha ombi kwa mahakama ya kimataifa litakalojadiliwa bungeni wiki ijayo la kuitaka mahakama hiyo yenye makao yake Hague ianzishe uchunguzi dhidi ya Raila Odinga wanayesema anaitisha maandamano ili kushinikiza kubuniwa kwa serikali ya muungano.
If you want to create anarchy, we will call it anarchy. And that is why I have said I will propose an agenda to our parliamentary group meeting next week that we write to the ICC to take measures to ensure that Raila Odinga and his sponsors do not slide our country back into anarchy.
Supreme Court ilikuambia mambo ya saba imekwisha, si ndio? Sasa hii mtu instead aseme ukweli, ukweli wa maandamano ni kuitisha hiyo National Accord.
Na kama unataka kuleta experts, hatuna shida. Wakati tunakutana, ukileta wale experts side yako, walipe na wakae na wasiongee. Wanaandikia watu yako notes, wanatupea, na sisi tunaandikiwa na experts wetu kama tunataka, wanatupea. Lakini pesa ya mwananchi haitalipa another expert other than the National Assembly yenye iko.
Kiongozi huyo wa Azimio hata hivyo amedumisha msimamo wake kwamba kamati ya pande zote mbili za bunge inayotarajiwa kubuniwa lazima iripoti kwa wataalam ili kubainisha iwapo upande wa Kenya Kwanza umejitolea kikamilifu kwa mashauriano hayo. John Jacob Kuria, Darubini.